Anapo ngoja naende nikakoroge koroge ili ushindi upatikane, ndio ile nje ya uwanja. Ukisikia tumepigwa bao nje ya uwanja, ndio hiyo mzee Kilinge, ndio tafasiri yake. Kitu walikijua na walipunguza, na ndio maana mimi sio naongea kiubaya. Mimi siongea kiubaya. Mimi siongea kiubaya. Ile gari ya Namungo, ile gari ya Namungo imepinduka mara hizi mara nne.
Sema kweli mpenzi wa Mungu.
Yaani hivi, inaenda mara ya kwanza, imeenda mara ya pili, imeenda mara ya tatu, mara nne. Na ameua watu hawa wanne. Magoli aliyopunguza pale manne. Ina maana ukijumlisha ilikuwa matano. Kwa maana hiyo marehemu anaondoka na magoli yake na nia yake. Kwa maana yeye, sababu marehemu haliko kule, aliko yeye anaona.
Naona.
Ehe, anaona. Unaambia unapokufa unakufa nafsi tu katika dunia, ulimwengu. Lakini nafsi yako inakuwepo ulimwengu. Ulimwenguni, yani duniani inakuwepo nafsi yako inatembea. Maana yake kitu alichokifanya Madunduka walizuia, ndo najibu swali lako kwamba hamuzuiliki mfanyeje? Yani ndo maana kukwambia, yani sisi hatuzuiliki na binadamu. Sisi tutazuilika na nani? Na Mwenyezi Mungu tu. Yani ule moto ulivyoanza ndo umeanza. Yani wasitegemee sare, wasitegemee sisi kufungwa safari hii kwa ile wazo ya Kilinge mimi nilivyojipanga. Sababu sasa hivi katika kamati yetu sasa hivi tumeongezeka, tulikopo 10, sasa hivi 15, ina maana hata tukitoa sasa ile laki laki tunapata hela ya kumpa mzee wa Kilinge akacheza ile game, akacheza barabara, akacheza vizuri tu ambao bila tatizo. Ile game kweli ilikuwa goli haina ile game ile. Mimi kwanza aliniambia kuna goli hizi tatu, na hawa niliwaambia kuna goli tatu, lakini pale pale nikawekea baka, unaweza ukaziona tatu, lakini Mwenyezi Mungu akipanga siku akushushe, atakushusha. Yaani mtu ambaye anataka kutafuta ile clip kipindi mnanioji, niliweka hiyo kitu kwamba mimi nimeziona tatu, lakini Mungu anaweza ukatabiri kila kitu na ukakiona kila kitu. Kwa sababu ni kutabiri ni sawasawa kama ramli fulani unaiangalia, na kuangalia hivyo vitu ni ufasaha kabisa. Umeelewa vizuri? Yaani kuangalia hivyo vitu ni ufasaha, unaweza kuangalia kitu, na ndio maana Mwenyezi Mungu anakataza usipige ramli, kwa sababu ramli italeta ugombanishi. Lakini italeta ugombanishi kivipi? Utaongea kitu ambacho kilichokuwepo kimenyooka, lakini utaleta ugombanishi, kwa maana watu watauana. Maana yake mimi ndio maana nikasema niliangalia kuna tatu, lakini nikaweka bakaa kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu anaweza akakuumbua wakati wote. Ehe, akaniumbua siku ile. Akapiga neutral. Unaona bwana, ikaonekana neutral. Ina maana ikaonekana magoli hakuna. Inaonekana, yani ikaonekana goli hakuna, mpaka nampigia mzee wa Kilinge ile siku ya mechi ndani karibu dakika 60. Ananiambia goli hapa hakuna, alionekani, lakini subiri. Subiri. Sisi mimi sijaenda pilani. Mimi sijaenda pilani siku ile. Kwa sababu hiyo hiyo. Aliniambia mechi ngumu. Yaani baada ilipofika saa 9 tu aliniambia umekata tiketi, nikamwambia yeye, akaniambia usiende mpilani, mimi nina shughuli na wewe hapa nikutume vitu. Nikaenda, akaniambia hii mechi ngumu, ndani ya dakika 60 akaniambia subiri, tafuteni paka. Tukanitafuta paka wa kiume, tafuteni paka wa kike, tukanitafuta paka wa kike. Sasa tufiche nini? Unaona bana? Tukachukua zile peke zake zile paka na macho kila kitu na kucha. Tukafanya alivyofanya yeye mwenyewe, akatuambia nendeni mkaweke kwenye sehemu husika. Tukapeleka kwenye makaburi ambao mtu aliyokufa miaka 60, utafute kaburi mtu aliyokufa miaka 60, yani kaburi aliyokufa mtu miaka 60. Tukalipata huko liko lipata huko, tusiweze kusema kwa sababu ya dili haya. Unaona? Tukaenda tukapata tukafukia. Akaniambia sasa hapa kuna goli moja. Kuna goli moja. Yaani hiyo sio bishi. Hata mimi nikikwambia niwaite hawa madunduka niliwaambia, niliwapigia simu. Kuna baadhi ya madunduka niliwapigia simu sababu kuna message zao nazo. Waliniambia leo hakuna goli. Ndani ya dakika karibu 80 nikaambia kuna goli moja litafungwa, goli moja na ndio hilo hilo alirudi na hakuna goli lingine, tutafunga sisi wenyewe. Na kweli ikapatikana goli moja. Ule utabiri wangu Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akaushusha, akaumbua. Lakini huku nyuma panzia lilipambana. Sasa hapa walipambana sana madunduka. Walipambana mno ile mechi, si tusuluhu. Yaani sio tufungwe.
Msuluhu.
Yaani ile mechi kwanza kwa sababu waliangalia walitaka tufungwe. Lakini wakaangalia wakasema uzito wa Yanga Afrika safari hii. Kwa sababu utawaloga ndio, lakini wachezaji watakuja kama moto. Kwa sababu unajua mboga unaweza kumpata samaki mkubwa. Yule samaki ukamweka pale, lakini usipompika vizuri au ukamweka viungo itakuwa raza hakuna. Tafasiri yake ni nini? Wale wachezaji ni wakubwa, hawazuiliki. Umeelewa? Kinachozuilika pale ni mpira kuingia wapi? Wavuni.
Hivi sasa hivi Young Africans inaonekana kwamba yani msimu yani nyie yani wasema sasa mateso basi acha mwenjoy.
Sisi yani mwanadamu ukitoka kimaisha unasahau shida.
Zote. Sisi tumeshaotoka kimaisha.
Ndio maisha.
Yaani labda Mungu aingilie kati. Sio mtu kuingilia kati, kwa sababu Mungu ndo mwenye kila kitu. Labda Mungu aingilie kati. Akiingilia kati Mungu kusema Young Africans inabidi mshuke, basi tutashuka inshallah. Lakini kama hajaingilia kati, hii mpaka milele na milele, mpaka kiyama. Kwa sababu gani? Unapotoa chuma basi unaweka nondo. Unapotoa nondo unaweka chuma. Yaani ndio tulivyo sisi. Maana yake tunasajili mtu, tunatoa mtu ambao yule mtu akienda kwenye timu zingine ataanza na atacheza, sisi tunatoa. Alafu anayekuja yule anakwepo zaidi ya yule. Na ndio maana nikasema mateso hapo itakuwa basi labda Mwenyezi Mungu mwenyewe aingilie kati. Na kama ataingilia kati Mwenyezi Mungu basi mateso sawa tutapata, lakini sio kwa Madunduka kuingilia kati, kwa sababu anaingilia kati, wameingilia kati mechi ya juzi ile. Mimi niliwaambia hapa kipindi nyinyi mwenyewe mnanioji. Kuna siku hapa mnanioji kabla mechi ya Namungo, siku ya mechi ya Namungo akaniuliza Namungo unaionaje, yani tabiri. Umeelewa vizuri? Lakini sasa zile taarifa za wale mashabiki kufa sikuzipata. Ndio nimekuja kuzipata kwenye nini? Siku hiyo hiyo mnanioji. Bwana, kuna taarifa hapa imeingia kwamba Namungo ambao mashabiki wao wamepoteza uhai. Unaona mashabiki watatu. Naelewa vizuri? Mimi nikasema ilikuwa sijaingia katika mtandao na sijaipata hiyo habari. Kwa maana hiyo sasa ni nini ambayo tunasema hivyo? Sababu kubwa kusema hivyo ni nini? Umeelewa? Kwamba yani ninakuja katika kauli yako kusema kwamba sisi labda Mungu aingilie kati, yani maana yake. Madunduka waliingilia kati ile game kucheza, walikubali kutoa damu. Mradi sisi watupunguzie magoli. Soma siara. Umeelewa? Soma siara. Gloves zile za Shimanu nani yule Dida yule. Hamweka ilizi mle ndani. Mimi ndo nakwambia sasa. Sisi zimeonekana hizo nakupa za ndani, zimeonekana baada ya kuisha mpira.
Hizo za ndani.
Baada ya kuisha mpira. Unaona, yani alisahau yule akavua namna hii. Alipovua sasa kazishika hivi ikatoka.
Zikadondoka.
Umeelewa vizuri? Na Dida ile game kalilia. Kalilia anze yeye goalkeeper akitaka kuanza yule mwingine yule Mburundi sijui nani yule.
Utaule.
Dida ndo akasema nipangeni mimi. Kwa sababu yeye si ndewa, yeye mtu wa zamani anajua michochoro kuingilia. Kwa maana yake ile aliingilia kati Madunduka, walitoa pesa ili wakazi watoto, wakawapelekea wazee wa ndewa waganga, wakawapelekea, wakawapa bechi la ufundi, wakawapa kila kitu na wakaidi na pesa. Na ndio maana shabiki nani mchezaji mmoja alikaa kwenye benchi akasema sisi hao hapa leo hamna goli. Sasa kuna mchezaji anaweza akakwambia hivyo. Yaani mchezaji wa mpira kweli professional anaweza akakaa kwenye benchi akakwambia hapa leo, yani kakaa kwenye benchi yeye acheze mle ndani. Anasema hapa leo hamna goli, yani hamna kabisa goli, anasema hivyo. Kuna mchezaji gani anaweza kusema hivyo? Labda shabiki. Sababu kama mchezaji unajua wakati wote na muda wote goli inaweza ikaingia. Tunaweza tukashinda sisi au wakashinda wao. Lakini yeye alikanusha kabisa kata kata. Hamna goli leo. Umeelewa vizuri? Maana.